Utendaji huu ambao umeuelezea hapa ni mashirikiano na watendaji wenzangu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli nimekuwa nikipata mashirikiano makubwa sana na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika utekelezaji wa majukumu yangu. Ofisi hii ukiona kuna mradi wowote naenda kutembelea au nauulizia, basi ofisi ya mdhibiti wamekuwa wako karibu yangu. Nikitembea Unguja, basi ofisi ya mdhibiti timu yao inakuwepo, wanashirikiana nami. Lakini pia nikitembea Pemba kwenye miradi, ofisi ya mdhibiti inashiriki kikamilifu. Wakati ule Dr. Saidi alikuwa hajateuliwa kuwa naibu mdhibiti, alikuwa anakuja mwenyewe. Lakini wakati ameshateuliwa amekuja huku, yule mdhibiti, yule afisa wetu wa Pemba, mkurugenzi wetu wa Pemba pamoja na timu yake, kwa kweli wamekuwa wakinipa mashirikiano makubwa sana. Jambo hili linanipa faraja sana, na kwa kweli sina namna, na kuwa nahisi sijatenda haki kama sijafika pahala nikawashauri vizuri, na kila baada ya muda tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali ambayo kwa kweli yanalenga kushajihisha watendaji wengine, lakini kufanya yale maeneo yote ya serikali yawe yanatekelezwa vizuri. Lakini ukiacha ofisi yako ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuzishukuru taasisi ambazo ziko kwenye ofisi yako. Taasisi yetu ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Kuhujumu Uchumi ZAECA wamekuwa wakinipa ushirikiano wa hali ya juu, na kwa hakika mambo haya yamekuwa yakifanikiwa sana kutokana na mashirikiano ya taasisi hizi. Lakini ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa kweli Mheshimiwa Waziri, natoa shukurani zangu za dhati sana kabisa. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na timu yake wamekuwa wakinipa mashirikiano makubwa sana. Lakini pia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nimekuwa nikipata mashirikiano makubwa sana sana kabisa kwa yale yote ambayo tunakuwa tunapaswa kuyashirikiana, basi nimekuwa nikipata mashirikiano. Lakini nishukuru sana ofisi yako ya Katibu Mkuu na timu yake pamoja na kurugenzi nyingine zote. Hakuna pahala ambapo labda nahisi kwamba sipati mashirikiano. Lakini kwa mnasaba wa shughuli hii nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoka nafsi ya moyo wangu kumshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Utakumbuka Mheshimiwa Waziri, tulipoanza Mheshimiwa Rais alipomteua mdhibiti huyu pamoja na timu yake hii, ilipoanza ile kutoka ripoti ya hadharani, kulikuwa na maneno mengi sana. Lakini nilikuwa namuita mdhibiti, tunakaa pamoja na nampa moyo, namwambia endelea kufanya kazi, kuna jambo tunalihitaji kwenye serikali, na ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ana hofu ya kuona kwamba anailinda vizuri na anaitumia vizuri madaraka yake, lakini anatumia vizuri mali ya serikali. Hili ndio jambo ambalo lilikosekana kwa muda mrefu. Lakini nashukuru sana, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda tulikuwa tunapata mafanikio makubwa sana, na ripoti zilikuwa zinaonesha mapungufu yetu yalikuwa yanaoneshwa, na ndio maana kila siku unakuta zile hati chafu zinapungua, zinakuja hati safi. Zile ni mafanikio, lakini tusingeyapata tu kama tungenyamaza kimya. Kwa kweli mimi nimshukuru sana na nishukuru sana ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na niwaahidi nitaendelea kutoa mashirikiano kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais, lakini na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ahadi yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa umakini mkubwa, na niwaambie tu serikali kwa maana ya wananchi wote wa Zanzibar wamejenga imani kubwa na ofisi yetu, na watendaji wa serikali wako ambao walikuwa na malalamiko mengi sana, lakini ofisi hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wameyasimamia, lakini pia wameyatekeleza kwa haraka na kupata mafao yao na mambo yao mengine, maslahi yao kwa ujumla. Kwa kweli wanaendelea kutoa shukurani kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, nayo mifano hai hapa sitaki kuitoa, lakini nayo mifano mingi hai ambayo watendaji walikuwa wanahisi kuna mambo hayajakaa vizuri, Lakini ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapopelekewa, anaelekeza kutoka kwa taasisi kwamba hapa nenda karekebishe 1, 2, 3 na hili halijakamilika, yanarudi yanarekebishwa, hatimaye wanakwenda kupata haki yao inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Hii ni faraja kubwa, lakini faraja kubwa kwa serikali yetu, maana tusipolifanya hilo malalamiko yangebaki kwenye nafsi zao, lakini kwa kulitekeleza hilo, maana yake tumeweza kumsaidia rais kupunguza malalamiko kwa kiasi kikubwa, na sasa mambo yanakwenda vizuri. Hata yale mafaili yanayokwenda kwa mdhibiti basi yanachukua muda mchache sana, na yanakwenda kwa utaratibu, si kila mtu anakwenda kufuatilia. Kwa hiyo Mheshimiwa, nataka niungane nawe. Msingi wa ofisi yetu hii pamoja na sisi tunaosimamia haya ni kuhakikisha tunasimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Na nataka nikiri kwamba tumepiga hatua kubwa, na kila siku zikienda mbele tunakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wakurugenzi na watendaji wote wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, hata pale ulipokuwa unaleta yale mambo mengine yanayowahusu hawa, hatukuwa na maneno. Tulisema wana deserve kutokana na kazi kubwa ambao wanafanya. Na mimi naomba mtambue serikali inaheshimu sana mchango wenu na inaheshimu sana juhudi yenu ambayo mnaweza kuichukua kuisaidia serikali katika kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Tuwaahidi tutaendelea kuyasimamia hayo na tutaendelea kuwaunga mkono ili nidhamu ya ofisi hii iwepo, iendelee kuwepo, lakini iendelee kutekeleza majukumu yake vizuri chini ya uongozi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini na chini ya uongozi wa waziri wetu ambaye kwa hakika amekuwa akifanya vizuri katika maeneo mbalimbali ambayo amefanya kazi.